Siku hii iliidhinishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu na sayansi UNESCO kuwa siku ya redio duniani na ilianza kuadhimishwa mwaka 2013 kutambua kuwa redio ni chombo muhimu kinachohabarisha jamii. Mlimani TV imekutana na Rose Mwalongo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la vyombo vya habari kwa ajili ya maendeleo ya jamii TAMCODE, ambaye anasema kuwa redio ni chombo muhimu cha kufikisha ajenda za maendeleo ya jamii.
Kwa kifupi, umuhimu wa redio duniani ni kwamba redio ni wakala wa kwanza au watarishi wa kwanza wa amani, kwa sababu redio ndio namna pekee ambayo unaweza ukawafikia watu wengi, kupeleka ajenda zote za maendeleo, kuwaelezea mustakabali mzima wa nchi yao, kuwasaidia kupata uelewa kwenye masuala ya elimu ya uraia, elimu ya masuala ya afya, ya magonjwa ya mlipuko na kila kitu kinachohusu mustakabali mzima wa jamii. Kwa hiyo redio ni chombo cha muhimu, na kwa mujibu wa takwimu za TCRA za mwaka 2022 Novemba, Tanzania ina redio 218. Kwa hiyo tuna kila sababu kabisa ya kuadhimisha siku ya redio duniani.
Redio na amani ni kauli mbiu ya siku ya redio. Mkurugenzi wa TAMCODE akasisitiza kuwa redio ni chombo muhimu kinachosaidia amani kikitumika vizuri.
Redio ni tarishi wa amani. Kauli mbiu hii ina umuhimu kwa sababu bado dunia inakumbwa baadhi ya sehemu, tuna bahati Tanzania sivyo, lakini baadhi ya maeneo hata ikiwepo baadhi ya nchi za jirani ambako bado kuna machafuko, hamna amani, na redio ni chombo cha kwanza kabisa cha habari na cha muhimu zaidi ambacho kimekuwa kikitumika nyakati zote, na inapotumika vizuri imesaidia sana kuleta amani na utulivu, na inapotumika vibaya imekuwa pia ikichangia machafuko. Kwa hiyo ndio maana wanasisitiza umuhimu zaidi wa redio kuitumia kwa ajili ya kuhuisha au kushadadia amani kulikoni chuki katika jamii.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.